Ukienda maeneo yote unaona pamba imelimwa, tumbaku imelimwa, mahindi yamelimwa, karanga zimelimwa. Yaani kwa upande wa Ushetu wananchi wamejitoa kulima. Sasa tunachoomba tu sasa hivi ni wananchi kuhakikisha wanapata masoko yao vizuri. Wakulima sasa wajipange, hasa wakulima wa tumbaku. Sasa hivi tumbaku imeshaiva shambani. Waanze kuivuna. Tumbaku hii ya planning kama hii ambayo unaiona leo mimi hapa uvunaji unafanyika. Hii tayari ni jani ambalo nina hela. Hii ni hela tayari. Lakini wakulima wengi wameiacha inapukutika, inaoza. Wakati imetumia mbolea, wafanyakazi wanalipwa hela, wakulima watumia nguvu zao. Waanze kuivuna sasa hivi, kuiokoteza, kuipeleka na shambani ili kwa ajili ya kuja kuwasaidia sana kupunguza. Na hii ni tumbaku inaitwa planning. Tumbaku ina madaraja 65. Lakini daraja mojawapo ni planning ambayo hii hapa. Tumbaku hii, jani hili lina hela nyingi, lina karibu dola 2.5 ambalo sasa ukipeleka sokoni. Lakini wakulima wengi wanaacha, yanaharibika, yanaoza, matokeo yake inakuwa ni hasara. Kwa hiyo waanze kuziokoteza tumbaku sasa hivi kwa madaraja kulingana na michomo yake inavyoiva, na waende kuikausha vizuri shambani na kwenye mabani yao, na waitunze vizuri, wawe na stoko nzuri. Ambao stoko ile, unajua tumbaku unaweza ukitengeneza vizuri ukiwa shambani, ukaitengeneza vizuri ukiwa kwenye bani, lakini ikaenda kuharibikia kwenye stoko kama kutakuwa na unyevu, kutakuwa na maji, inabadili rangi na kuleta unyevu. Madhara yake sasa, daraja ambalo lingepata L10F ambayo ni dola 2.97 inaenda kupata sasa LLV, inawekea V na inakuwa na unyevu, inakuwa na 0.9, kitu ambacho ni hasara. Kwa hiyo wakulima wahakikisha wanatengeneza store zao vizuri, lakini pia wanapozikausha wazikaushe kwa usimamizi vizuri shambani, na wenye mashamba wasiwaachie wafanyakazi tu kwamba hao ndio wasimamie tumbaku. Wahakikishe na wao wanaenda kusimamia kuzivuna tumbaku, wahakikishe kwenda kuzikausha tumbaku, wahakikishe kwenda kuzigrade tumbaku, wahakikishe kwenda kuzifunga vizuri tumbaku shambani. Madhara yake waende zote kuzipeleka sokoni ili ziweze kuwapatia manufaa. Ninajua makampuni yangu yote ni waombe ambao wanafanya kazi ya kuhakikisha wanafanya uteuzi kwa wakulima wetu. Mkulima amehangaikia tumbaku hizi kwa muda mrefu, toka mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5 ndo anaenda sokoni. Halafu mtu mwingine ambaye amedhaminiwa na amepewa dhamana na serikali kwa ajili ya kuwasimamia na kuwateulia masoko ya kufanya uteuzi wa madaraja, anaenda kuwateulia vibaya. Waende kuteua madaraja kulingana na ubora wa zao la tumbaku. Wasifanye uteuzi wa fitina. Wasifanye uteuzi wa kinyongo kwa wakulima ili waweze wapate bei nzuri. Makampuni najua sina mashaka nao, lakini pia na wateuzi sina mashaka nao. Lakini ni watu wachache sana wenye nia mbaya ambao mwisho wa siku wanawashusha, wanawarudisha wakulima nyuma, wanashindwa kulipa madeni yao. Na wakumbuke mkulima anaposhindwa kulipa deni, mwisho wa siku hataenda shambani. Asipoenda shambani, na hao wateuzi pamoja na mablenda wanakosa ajira, kwa sababu ajira yao wanategemea mkulima aende shambani. Kwa hiyo kikubwa sana naomba kama mbunge, na mimi ni mkulima kama mnavyoona niko shambani, nina uhakika kwamba usimamizi wa masoko utakuwa imara sana. Ninawaomba makampuni yote yanayonunua tumbaku za wakulima wangu, makampuni yote wanaonunua tumbaku pamoja na bodi ya tumbaku, asimamie uteuzi wa tumbaku msimu huu ili wakulima waweze kupata bei nzuri, pate madaraja mazuri, kwa sababu mtu anaweza akatunza tumbaku yake nzuri, wakati mwingine anaweza kukwamia sokoni kwa mtu mmoja tu ambaye ameshindwa kumteulia vizuri, ameshindwa kuweka madaraja sahihi, anaweka madaraja kwa kinyongo, madhara yake mtu mkulima ashindwa kulipa deni. Wakulima wanaposhindwa kulipa, vyama vyote vinakufa. Kwa hiyo bodi ya tumbaku ina wateuzi wafawizi, na kila mkoa wapo wanaoteua madaraja na mnunuzi anakuja kulizia yale madaraja. Na kwenye soko kuna kuwepo na liftman wa chama cha msingi, kuna liftman wa union. Ana mkulima mwenyewe anakuwepo kujiridhisha hii bei ni halali. Na niombe tu chama kikuu cha ushirika pamoja na wakulima wote na bodi ya tumbaku na wanunuzi waanze kufanya semina ya madaraja kwa wakulima wote kulingana na bei zilivyoelekezwa kwenye halmashauri ya tumbaku. Wazungukie maeneo yote kwa wakulima, kwa sababu tayari wameshaanza kuvuna, tayari wameshaanza kuingiza tumbaku kwenye mabani yao, wengine wameshaanza kugrade tumbaku.